Tutakuwa tunadeal nayo the whole month of September, ambao what I call tutakuwa tunadeal na transition prayer. Transition prayer tomorrow, and that one ndio itatukana the whole month of September. We are believing God for transition hii mwezi wa September. Proverbs chapter number 3 verses 5 and verses number 6. Soma hiyo andiko lielewe, hiyo ndio itakuongoza maombi ya kesho. Then on Tuesday tutakuwa tunadeal na God's provision. God's provision. That's the fasting prayer ya Tuesday, God's provision. Philippians chapter 4 and verses number 19. Verse ambayo inasema God will supply. Aha. Then on Wednesday tutakuwa tuna fast kwa ajili ya healing, uponyaji. Healing, nimeweka healing. Healing si ati ya mwili tu, ni ugonjwa wa mwili wako. Ukitaka kujua kwa sababu ni ugonjwa, umechelewa hujalipa nyumba, mtoto hana school fees, nyumba haina chakula, uniambie kama akili itagonjeka. Unafika hapa nataka mtu akuongeleshe. Ambie mwenzako ni ugonjwa hiyo. So hiyo tutaombea ni siku ya nini? Ya Wednesday, si ndio? Hata mawazo huwa inagonjeka. Vitu mingi zinagonjeka. So tutakuwa tunaombea magonjwa ya mwili, magonjwa ambayo si ya mwili, general healing. Amen. General healing. That hiyo ndio itakuwa ya Wednesday. Isaiah 53 and verse number 5. Isaiah 53 and verses number 5. Hiyo ni Wednesday. So tomorrow ni transition. Tuesday itakuwa ni God's provision and Wednesday itakuwa ni healing.